Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. YACOUBA SAIDO washusha presha Yanga, kwamba YACOUBA na SAIDO washusha presha Yanga. Uongozi wa Yanga umesema kuwa kwa sasa maendeleo ya nyota yao watatu ambao ni majeruhi ndani ya kikosi hicho, ambapo ni SAIDO Ntibazonkiza, YACOUBA Songne lakini pia na ingizo jipya Dickson Job, yanaleta matumaini, hivyo mashabiki wasiwe na presha. Saidi Ntibazonkiza au SAIDO ambaye ni kiungo mshambuliaji aliumia kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tanzania Prison, huku YACOUBA Songne alipata maumivu kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC, na Job yeye alipata maumivu ya paja akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Akizungumza na Champion Jumamosi, meneja wa Yanga Hafidh Saleh alisema kuwa kwa sasa wachezaji wanaendelea na mazoezi huku wale waliosumbuliwa na majeraha wakiwa na maendeleo mazuri. Kuhusu Dickson Job, huyo tayari ameanza mazoezi mepesi na wenzake ambao wapo kambini, hivyo tupo imara na ninaamini kwamba mpaka ligi itakaporudi kila kitu kitakuwa sawa. YACOUBA Songne lakini pia na SAIDO Ntibazonkiza nao pia bado hawajaa fiti, ila ninaona maendeleo yao ni mazuri, hivyo mashabiki wasiwe na wasiwasi kuhusu wachezaji hao, alisema Saleh. Kulikuwa kuna tetesi za kwamba wachezaji hawa wana majeraha ambayo ni makubwa sana, huenda wakazikosa baadhi ya michezo katika ligi kuu Tanzania bara raundi ya pili, ambapo tutashuhudia mchezo wa kwanza kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Mbeya City tarehe 13 ya. Lakini sasa unaambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walitajwa huenda wakazikosa michezo mingine ya raundi ya pili, lakini meneja wa timu ya Yanga Sports Club Hafidh Saleh ameweka wazi kwamba majeraha walionayo wanaendelea vizuri, so wataweza kuimarika zaidi, lakini huenda tukawaona tena wakiitumikia klabu ya Young African kwenye michezo ya kwanza ndani ya mwezi huu, mwezi Februari, katika ligi ya Vodacom Tanzania. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.